Bwana, siku yenyewe ya kilele cha wananchi ndio hiyo imefika sasa.
Sasa hivi
Niko na Uchebe wa Yanga hapa. Uchebe, vipi, umemaliza tiketi kwanza kuuza?
sisi muda mrefu
Safari hii imekuwa mpya, mmeenda mtaa kwa mtaa
tuliwaambia Uchebe akiingia kazini na kazi inakuwa kazi kweli, na jambo mmeona, hatujatumia redio wala waandishi wa habari kusema tutumie nguvu kubwa. Tumeingia wenyewe tukaambia influencer tunatosha, hatimaye tumetimiza jambo. Wao hata wakijaribu kufanya hivi wasije kaiga hii formula tunayotumia Yanga. Sisi tuna formula nyingi, tunapoamua kusaka nyoka wetu tunasaka tunavyojua sisi.
wenyewe.
Tumepeleka tiketi huko huko, watu wameitika Benjamin Mkapa, wamejaa.
Wanakuambia sold out hawazioni mpaka sasa, mzunguko bado kuna magepu. Wana Yanga, swala la kwenda uwanjani limekuwa gumu kwenu. Ni vipi? Ni kweli?
Wao wamezoea fungulia mbwa, sisi hatujazoea. Sisi tuko na Mwarabu GSM. Yaani ukimtoa katika Waarabu wanaopenda mpira duniani, ukitoa Saudi Arabia anafuata GSM. Umenielewa? Anafuata nani?
Ukimtoa Saudi Arabia,
Anafuata GSM. Umenielewa? Wale wa Saudi Arabia ambako anacheza Cristiano Ronaldo. Mimi nawaambieni.
Chebe wewe.
Sasa nani Mwarabu?
Ronaldo yupo namzungumzia.
Wewe wale Waarabu wa Saudi Arabia wewe unawajua. Wanataka kupindua ile England ionekane Saudi Arabia.
Anapocheza
Unajua hii? Sasa leo tunazungumza GSM kwa Afrika ndio top. Hakuna Mwarabu mwingine anayejua kuweka hela kama GSM. Bwana, katika vitu ambavyo wana Yanga tutakumbuka. Yaani hata siku akisema mimi naachana na Yanga, tutaomba kwanza sanamu yake iwekwe pale Jangwani. Ametutoa matongotongo.
ndio manini hayo?
Aya.
Unaongea kilugha kinjombe njombe hicho.
Ah we. Aya, mimi naambieni yale madude yale yalikuwa yanatoka kwenye macho. Ah, ametufuta wewe.
Amewafuta. Sio machozi, ni matongotongo.
Matongotongo ametutoa kabisa, ametusafisha. Sasa tunaenda kuambia leo sio siku ya mwananchi kukaa nyumbani kugombania remote na mtoto. Umenielewa? Mtoto anataka movie, umenielewa? Au mtoto anataka kuona mpira wa Yanga, wewe unataka movie. Umenielewa? Hiyo biashara waachie makolo wagombane remote na watoto. Ila sisi tuje kwa wingi hapa Benjamin Mkapa. Na salamu ya leo tutakayoituma duniani kote kwamba tunaomba tarehe 16 watu wa kutoka nje ya Dar es Salaam wasije Benjamin Mkapa.
Ndio. Kwa nini?
Sisi tuliopo Dar es Salaam tunatosha kuchinja mnyama huyu, na wale watu wote waliopo mikoani au nchi jirani au nchi mbalimbali nyama watapelekewa huko.
Kwamba mnakunywa supu tena?
Tarehe 16 watu wa kutoka nchi jirani au nchi mbalimbali, watu wa mikoani msije Dar es Salaam. Wanaume tuliopo Dar es Salaam tunatosha kuchinja mnyama huyu na nyama tutawaleteeni.
Uchebe, wanakuambia siku yao wamemaliza, wao walishabaruza, wanakusubiri wewe leo unakuja na nini? Na anasema kwamba hawaoni jipya ambao utakuja kulileta. Wakali wa hizi mambo wakiwa wenyewe kama waanzilishi wa matamasha haya walishamaliza. Unazungumzaje?
Labda kweli kama sisi hatutaweza kuweka misukule uwanjani.
Misukule tena?
Misukule sisi hiyo atakuwa ametupiga knockout.
Kwani kuna watu wanakuja na misukule? Wanasema ule ni ubunifu
Ubunifu gani wewe? Wewe ulishaiona msukule?
wa kizombi zombi.
Ngoja. Maishani mwako mpaka ulipofika hapo, ulishaiona msukule? Si uliona juzi? Kwa mara ya kwanza. Msukule unakuwaje?
Misukule anacheza?
Aya. Wewe hujaiambiwaga wewe msukule unakula unga. Ukuona pale? Msukule unabugia unga uwanjani. Tena mchana kweupe.
Wanasema mmetumia gia hiyo baada ya kuona watu wamebaruza, mnawashusha kwa namna hiyo.
Sasa tuwashushe. Tunaongea ukweli. Kama wakuleta msukule wabishi. Umenielewa? Ndio maana hata wao wenyewe walikaa uwanjani. Mimi nilikuwa naangalia kwenye TV. Naangalia nasema mbona vipi tena? Wana wameloa, kwani Benjamin Mkapa mvua inanyesha? Kumbe waya vipi huo msukule, mbona tunashangaa? Sisi tunawaambia hatuleti msukule. Hatuleti msukule.
Kule.
Sisi hapa tunaenda kuuliza who is Amanda.
Nilikuwa napata kapo, umeingia mwenyewe. Wanasema wanayanga mnakwenda kuimbishwa Amanda na wanaume mnakwenda kuitikia leo.
Tunaitikia. Kitikio kizuri. Who is Amanda? Alafu sisi tunawaambia tarehe 16.
Ndio huyo Amanda mwenyewe.
Ndio. Tunamtaka Amanda tarehe 16. Sio mbali.
Ndio Ahmed jana amezungumza, amefunguka kwamba wanayanga mnasubiri kwa upande wa washereheshaji hasa wasanii wakiwatumia wao, nyinyi ndio mnawachukua. Kwa hiyo wanasema kwamba Hata Zuchu mwenyewe wao wakati wao ulishaisha, basi na nyinyi mmembeba, mmekuwa mna kawaida hiyo. Ni kweli?
Kule. Sikiliza, nataka nikwambie. Inawezekana wanasema ya kuambiwa changanya, ya kuambiwa changanya na nini? Na zako. Akili ni nywele. Umenielewa? Siku zote wanasema Aviola ilipigwa siku gani? Unasikia mwandishi? Aviola ilipigwa siku gani?
Aviola ilipigwa siku ya kombe.
Siku ya kombe. Aliyemtambulisha yule kwamba huyu ni msanii amekuwa ni nani?
Mbosso.
Aliyempa kibali cha kuimba kwenye matamasha ni nani?
Anasema Mbosso yeye alikuja kule alifuata riziki kwa sababu gani? Yeye na alifunguka baada ya pale kwamba mimi ni mwana Simba, alikuja huku kufanya kazi. Na nitabaki kuwa mwana Simba, na tumemuona amerudi tena.
Mimi nataka ukiona mtoto wa jirani kaja kwako ajue kwako kuna neema.
Kwa wao hamna neno.
Ukiona mtoto wa jirani kaja kwako jue kwako kuna neema.
Kwa hiyo unataka kusemaje Uchebe? Wanakuambia Zuchu na Mbosso vitu viwili tofauti.
Ndio maana nataka nikwambie, Mbosso hela ya kukamilishia albamu yake ameipata Yanga. Leo hii anaonekana msanii mkubwa amepata jina Yanga. Kaimba Aviola, tumeibrand Aviola, na Aviola leo juzi kaitikia, kakubali kwamba mimi ndio bonge la dada. Mimi sikatai kwa Yanga, mimi ndio bonge. Leo ndio send off. Harusi itakuwa tarehe 10 na ngapi? Leo tarehe 12. Leo watu wanashuhudia. Alafu mama wa mziki Afrika. Leo nasema mama wa mziki ambaye ni Zuchu. Kwani Diamond is top 1. Mke wake ana perform. Tunasema hivi, huyu anaenda kuwauliza, who is Amanda?
Sema mmeshindwaje kumchukua Diamond?
Sikiliza, siku zote kuna mwenyekiti na makamu wake. Asipokuwepo rais atakuwa makamu.
Kuna tetesi nimesikia wana Simba wanasema mashabiki wameshindwa kumchukua Diamond kwa sababu ya pesa.
Sikiliza, cha kwanza lazima mjue, tumeshawaambia Zuchu na Diamond ni familia hii, wanaishi nyumba hii, wanalala sehemu hii moja.
Kuna ukweli hapo? Wanaishi nyumba moja. Uchebe umeyatoa wapi haya?
Mimi nakupa wewe, friji langu aligandishi. Umenielewa? Tukamwambia baba njoo huko, akasema na majukumu ya kitaifa sehemu nyingine, naombeni namtuma katibu wangu. Akitumwa katibu, si ndio anamwakilisha? Wasingekuja wote tungesema kweli labda tumeshindwa hela. Amekuja katibu wake, tunasemaje tumeshindwa hela? Nani anatoa kauli ya namna hiyo? Kwa hiyo Zuchu amekuja kumpresent nani?
Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Zuchu akiimba pale ameimba Diamond. Sehemu kama alitakiwa aende Zuchu akaenda Diamond, kaimba Zuchu. Umenielewa? Hawa kina Mbosso wametoka wapi? Kwenye lebo ya nani?
Sasa umeshafika huko.
Goja. So anayataka. Mimi nimekwambia friji yangu aligandisha. Umenielewa? Tukubaliane, Mbosso ametoka lebo ya nani? Si ya Zuchu? Au nabishi?
Hapana. Au sibishi.
Sibishi. Sasa na tukamwambia wewe umetoa Aviola, hii bonge la dada ipige watu waisikie. Sisi tunaitangaza na tunaibrand, lazima iende mbali. Uongo kweli? Hatuibrand. Ile nyimbo imebarikiwa kutoka Jangwani. Juzi hajacheza hiyo Aviola hapo. Sasa wewe umekosa kombo unacheza Aviola. Ina make sense? Nakuuliza, umekosa kombo unacheza Aviola.
Unakwambia wao ni mashabiki ambao wana furaha zaidi kuliko hata nyinyi mliochukua makombe yenyewe, na wanajaza uwanja. Mnatumia nguvu kubwa sana pamoja na makombe mliokuwa nayo kujaza uwanja.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote ulishaikutana na ajali mbaya maishani mwako? Hujawahi. Sasa muangalie mtu aliyetoka kupata ajali mbaya, akili yake haiwi sawa. Unamuona kabisa huyu kachanganyikiwa. Umenielewa? Wewe msimu minne mfululizo Yanga anakupiga, Yanga anakuwa bingwa, wewe ulambi hata kikombe cha chai. Unga wenyewe unawekewa hapo kulamba unashindwa. Hiyo fulani unaitoa wapi? Wewe mzima kweli? Nakuuliza, huyo anakuwa mzima huyo?
Wao wanajiona wako sawa.
Ndio maana nasema wale sio wazima, wana shida kichwani, akili zao haziko sawa. Ile dishi sasa, ngoja, ile dishi limechegama channel.
Baya, shukrani sana.